Soma ile Roho atuwezesha, sitashauti sana, nitafundisha na nitafundisha vile Roho ataniwezesha. Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa uwe makini sana kwa siku ya leo, najua utabarikiwa. Kwa hivyo ningependa tusome theme ni make the decision and stand up. Hiyo theme tushawaisoma mahali, lakini nataka nikuongezee. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu, tunaambiwa ya kwamba neno la Mungu ni mpya kila wakati, ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ile neno moja linaweza funuliwa mara kadhaa kwa sababu Roho hufanya kazi. Kwa hivyo ningependa tusome tumesema make the decision and stand up. Swahili, fanya uamuzi kuwa na msimamo. Fanya uamuzi kuwa na msimamo. Make the decision and stand up. Make the decision and stand up. Tusome kitabu ya Daniel chapter number 3 verse 16 to number 18. Daniel, tusomewe neno la Mungu, kitabu ya Daniel chapter number 3 verse 16 to number 18, mpaka number 18. Tusomewe. Ehe. Patie mic, patie mic, patie mic. Kitabu ya Daniel chapter number 3 16 mpaka number 18.
Kitabu ya Daniel 3:16 mpaka 18.
Ehe. Ehe.
Na Biblia ya Swahili inasema hivi: ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ehe.
Kama ni hivyo, Mungu wetu anayemtumikia haweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atakuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ehe.
18. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mfalme alikuwa anataka sana wainamie miungu. Hakuwa anataka Mungu mwingine, miungu mwingine ainuliwe kuliko miungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba na mfalme alikuwa anataka sana miungu iinamiwe, miungu yenye alikuwa amesimamisha. Lakini maandiko yanasema kuna mtu watatu au watu watatu walikuwa wanaogopa Mungu sana. Na Biblia inasema ya kwamba hao watu watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, mfalme aliwahimiza sana wainamie miungu yao. Lakini maandiko yanasema Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, kama vile Mungu aishivyo, kama Mungu hatatuokoa kwa mikono yako, haina budi sisi kuinamia miungu yako. Hakuna, haina budi kwetu sisi tuinamie mfalme wako. Hatuwezi kamwe. Kama Mungu aliye mbinguni hatatuokoa kwa mikono yako, sisi hatuwezi inamia miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuwezi kuabudu miungu yako, hatuwezi tukuza miungu ya sanamu, haiwezekani kamwe. Akasema ya kwamba ikiwa hautatuokoa Mungu, basi na tufe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu hatatuokoa, lakini Mungu aliye hai ana nguvu, lakini Mungu aliye hai ana uwezo. Bwana Chapter number 10 verse 38. Luke 10 verse 38 mpaka 42. Soma Luke chapter number 10 38 42.
Inasema hivi kitabu ya Luka 10 mstari wa 38 mpaka 42. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake.
Akasikiliza
Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha kwa utumishi mwingi. Sikiza, akamwendea akasema, Bwana, huoni ni vibaya hivyo ndugu yangu
Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
alivyoniacha nitumike peke yangu?
Basi mwambie anisaidie.
Basi anisaidie.
Bwana akamjibu akamwambia,
Bwana akamjibu akamwambia, Martha,
Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
unasumbuka na kuhangaika kwa ajili ya vitu mingi, lakini
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu,
kinatakiwa kitu kimoja tu.
na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Mariamu amelichagua kilicho chema.
ambalo hataondolewa.
Amen, amen.
Amen.
Umesikia? Hata tukienda nyumbani tuko sawa. Umesikia?
Kabisa.
Biblia inasema ya kwamba katika zile pilikapilika Yesu alikuwa anatembea. Akaenda kwa kijiji kimoja, akapatana na mama mmoja, mwanamke, Biblia inamuita pia mwanamke. Akapatana na mwanamke mmoja, Martha. Martha ndugu yake ama ni sister yake Mary. Maandiko yanasema ya kwamba kwa ule wakati tu anatembea, Martha akamkaribisha kule nyumbani. Alipomkaribisha, maandiko yanasema Martha alikuwa anapenda sana kufanya kazi za nyumbani, kuosha vyombo, anapenda kupika. Akamwambia Yesu, hauoni dada yangu anisaidii? Si umuulize kwa nini Mary anisaidii mimi? Mimi nafanya kazi zote za nyumba, mimi ndio upishi, mimi ndio kila kitu, lakini dada yangu Mary anisaidii. Maandiko yanasema ya kwamba na Mary alikuwa anapenda sana kumfuata Yesu, alikuwa anapenda kukaa chini ya miguu ya Yesu. Mary alikuwa anapenda kutembea na Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Mary alikuwa amechagua kilicho bora.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amechagua kilicho bora, kukaa katika chini ya miguu ya Yesu, kutembea anatembea akiwa chini ya miguu ya Yesu.
Yes.
Kwa hivyo Mary has chosen the good things that will never end. Umeelewa?
Yes.
Alikuwa amechagua kilicho cha maana. Uko hapa kanisani, dada yangu, kazi yako ni kumlaumu Mungu. Hauoni kazi yangu hainunuliwi, ndio maana nakuja church kutoka, naenda kazi kutoka Monday mpaka Sunday, ndio maana naenda kuuza nipate. Kwa hivyo Mary na yeye alikuwa anapenda kukaa chini ya miguu ya Yesu. Hauna nafasi ya kuomba wiki mzima, ni pilika pilika za hapa na pale, ni matembeo tembeo ya hapa na pale. Nafasi ya Mungu hauna, hauna. Wiki mzima huwezi hata tenga siku ya maombi usiku uombe, sababu nikiomba hii usiku na kesho naenda kazini nitachelewa. Hauna nafasi ya kutengea Mungu hata one hour tu ya kuomba. Kwa hivyo Mary alichagua kilicho bora, kukaa chini ya miguu ya Yesu.
Na hataondolewa.
Na we Martha, tembea tu Martha, tembea Martha, usichoke. Martha tembea, wakati wa Yesu akirudi hatakupata tu natembea na pilika pilika za kuosha vyombo na kupika. Mungu awabariki. Tusome kitabu ya Philippians chapter number 1 verse 20. Philippians chapter number 1 verse 20. Kwa hivyo Martha alichagua kilicho bora. Alimake decision ya kwamba mimi nafaa nikae chini ya miguu ya Yesu. Alimake decision mzuri kabisa ya kwamba nikae chini ya miguu ya Yesu.
Haya, tusome Philippians chapter number 1 verse 20. Philippians chapter number 1.
Inasema hivi Wafilipi 1:20. Wafilipi nasoma Swahili, nasema kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo Kristo atadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Sitaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote. Vivyo. Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Huyo ni Paulo alikuwa anaongea. Anasema kweli, kwa maisha yangu I shall never fail on my duty. Sitawahi kosa kufanya kazi yenye Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitawahi onea haya injili ya Yesu. Sitawahi ona haja nikimtafuta Mungu kamwe, sitawahi. Anasema ya kwamba ni vizuri nife nikiwa ndani ya Yesu kuliko nife nikiwa mtu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko anasema Paulo anawaambia tu Wafilipi ya kwamba ni vizuri niishi katika Kristo, niishi ndani ya Yesu. Anasema hivi, anaongezea, anasema na ni vizuri hata kama kuishi, anasema kuishi ni Yesu na pia kufa ni faida.
Yes.
Mtu atakufa akiwa amejaza Yesu ndani yake, haina maana tulie, si ndio? Iko sawa kama ako na Yesu, kama ashaokoka, kama amejaza Yesu ndani yake, wacha akufe tu, ni faida, ni faida kwa mbingu, si ndio? Mbingu inafurahianga kitu kama hiyo. Kama utakufa umemjaza Yesu ni sawa, enda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa kwetu amekufa juzi na alikuwa pastor. Vile niliambiwa alianza kuomba kutoka asubuhi, alijua tu naenda. Alianza kuomba, akaomba, akaomba, alikata roho saa 8. Faida kwake, aende tu. Niliona watu wakikomenti na huyo mtu, mbingu imhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kufa ni faida, kama nitakufa nikiwa ndani ya Yesu ni faida. Lakini wewe una pilika pilika zako na hauna Yesu ndani yako, kufa utakufa. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jina la Yesu sitawahi lionea aibu, sitawahi. Kama sitawahi hata uniambie nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akuchokoze, unapenda kanisa, unapenda nini, wewe usijali. Unapenda Mungu, wewe penda Mungu kabisa. Kumpenda Mungu kabisa. Make the decision ya kwamba nitamuishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Make the decision ya kwamba sitatoka kwa Mungu kamwe. Nitaishi kwa Yesu maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishi ndani ya Yesu maisha yote. Tusome kitabu ya King, First King chapter number 18 verse 38 to 19. First King chapter number 38 mpaka 39. To make the decision and stand up. Kufanya uamuzi na ukuwe na msimamo. Kufanya uamuzi na kuwa na msimamo. First King chapter number 38 verse 38 mpaka 39. King, mfalme.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 38 to
18. 39.
39. Nasema hivi: ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi,
Wakaanguka kifundifundi wakasema
wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Amen.
haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Elija akiwa pale Mlimana manabii wa Baali walikuwa wanashindana miungu yao, anataka waheshimishe miungu yao, na Elija hangependa Mungu wake ashushwe. Mimi nikiona mtu mwenye anataka kuchallenge Mungu wangu, kuna kitu inaniingianga. Bwana Yesu asifiwe. Elija akawaambia ya kwamba kuna Mungu aliye hai, na ndio maana walienda pale wakaitisha moto. Biblia inasema na moto ulishuka ukalamba yale maji, ukalamba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na moto ukashuka ukalamba, na wote waliokuwa pale wakainama kifundifundi, wakasema huyu ndiye anastahili kufanya nini? Huyu ndiye anastahili kuheshimiwa. Wote wakainamia Mungu wa Elija na wakaheshimu Mungu aliye ndani yako, na wakaheshimu mfalme uliyepatiwa. Haleluya! Na wewe kuwa na msimamo kwa maisha, kuwa na msimamo. Msimamo wa Elija ni kwamba Mungu wangu aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichallenge Mungu wangu, Mungu wangu aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anataka kuchallenge Mungu wangu, na nikajisikia hapana, Mungu wangu hawezi challengewa nikiwa hivi niko. Huwezi ukachallenge Mungu wangu mwenye naomba ever ever, hata tushindane ever. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo rafiki yangu, wacha tu nikupea hadithi yangu kidogo, na ni hadithi tu nilisema kitambo, lakini wacha nikupee tena ya kwamba siku moja ilikuwa mwaka wa 2018. 2018 ilikuwa mwanzo, na nikaoteshwa ndoto vizuri sana. Wacha tu niseme sorry, lakini wacha tu niseme ni ndoto nilioteshwa, na nikaona mume wangu ameajiriwa na mtu ako outside Kenya. Mtu akatoka tu outside Kenya akakuja akamwajiri, na wakati alimwajiri ni kazi ilikuwa na mshahara mzuri kabisa, mzuri kabisa. Na kwa ule wakati ilikuwa Thursday, on Friday kuna watu wanajua Lucas mwenye alikuwa hapa, si ndio? Lucas alikuwa anatumika kwa hii madhabahu. Lucas akakuja akamwambia Mutembei ya kwamba kuna mtu anakutafuta. Sasa iko Friday na mimi nimeoteshwa Thursday, na nikaomba sana, nikaambia mume wangu, nimeona ukienda nchi ya nje, lakini vile nilioteshwa niliona ameenda na amebeba mbag na ameenda vizuri, lakini hakurudi. Pepo mbaya ishindwe. Akaenda akaajiriwa, lakini hakurudi. Na kwa hiyo saa tukaomba sana, nikamwambia mbona upate pesa mingi hivi lakini unaenda na urudi. Nikakaa nikafikiria, nikamwambia basi tuombe sana, tukaomba, tukaomba. Na wakati tuliomba, kesho Luka akamwambia kuna mtu anakutafuta. Ilikuwa Friday, bwanangu akaongea na mtu ako outside Kenya keshoye. Akamwambia nilikuwa nataka kukuajiri hii kazi yenye unafanya ya carpenter. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ninataka nikuajiri, nina makampuni zangu huko mahali kwingi, na nitakuwa na kufanya manager na nitakuwa na kutumatuma mahali kwingi ukifanya hiyo kazi ama ukiniangalilia kazi yangu. Mume wangu kweli akakuja mbio kwa nyumba, akatoka kule kazini, akaniambia ni kweli vile ulioteshwa imeenda hivyo, ya kwamba nimetafuta na mtu ako outside Kenya na nimeambiwa nitapewa mshahara mzuri. Na huyo mtu tu akamuongelesha, akamwambia, bwanangu akamwambia nina familia na nina mtoto mmoja na bibi na siwezi waacha kwa saa hii, ni mapema sana. Bwana Yesu asifiwe. Alipomwambia hivyo yule boss akamwambia nitakuajiria mtu awalinde, nitatafuta mtu nimwajiri, nitakuwa namlipa amlinde. Bwanangu akaniambia wacha basi nikutafutie mtu akukalishe. Hakuwa na sababu hiyo saa nilikuwa nafanya kazi hapa saa watu nafunga kwangu naenda saa, nilikuwa naishi hapa. Na kwa hiyo process akaniambia tafuta msichana nitumwajiri basi mimi niende. Nikamwambia kuajiri msichana saa hii kwangu sitaki mateke, kuongaonga mateke saa hii. Ni mapema saa hii, hapana. Akaniambia sasa tufanye aje? Nikamwambia wacha tukae hivyo tu na tuombe. Akaniambia nitaenda hiyo kazi. Nikamwambia siwezi kubali uende. Sikusema Kwa kweli siwezi. Akaniambia nini? Nikamwambia kumbuka, nimeota umeenda na hukurudi. Uzuri na tukaota ni mtu ako outside Kenya na ushampata huyo huyo huyo. Kwa hivyo mimi kukuachilia siwezi. Siwezi baki single mother nikiwa hivi. Nilikuwa naogopa single mother. Hapana. Nikamwambia hapana, kwa saa hii ni mapema sana, wewe tukae tu. Akaniambia hapana, wacha tu niende. Nikamwambia siwezi na siwezi. Sasa kuna ile tunabishana, niende namwambia uendi, niende uendi. Tukakaa kutoka hiyo Friday usiku, na unajua bosi tu anamuhimiza aende kule Athi River, ndiye alikuwa anataka kuanza kumtuma. Anamwambia henda, na mimi namwambia huendi. Anamwambia henda, na mimi namwambia huendi. Tukaongea, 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 tukaongea. Pole. Sasa ikafika kitu saa 9 ya usiku, tunasukuana tu, niende usiende. Sijui aliniweka kwa box yaje. Akaniambia nimuombee. Kuna matamshi alitamka mazuri mazuri, nikajipata nishaingia box. Akaniambia basi niombee, nikamwambia ni sawa, lakini siwezi kuambia. Haya, nikamwambia basi wacha nikuombee. Tukaomba, tukaomba, kesho ya Saturday akarauka akaenda kule, akaamka saa 10, akaenda Athi River, akapata kazi iko sawa, akaipeleleza akaona iko sawa na mshahara uko sawa kabisa. Lakini kuna kitu nahofia ndani yangu. Kwa nini niliota ni mtu wako outside Kenya na ameniacha? Sasa nina ile kamshtuko tu. Nikamwambia mume wangu ni sawa, lakini nitaishi nikikuombea wewe. Akaenda akakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, tunakaa tu mwezi wa 4. Mambo ikali, kuna vile ilienda. Sasa akatumwa mahali, alikuwa anatumwa Nakuru, anatumwa Athi River, anatumwa place mingi tu, na bosi yuko outside Kenya, yuko Australia. Alikuwa anamdirect, anamwambia enda huku, enda huku, enda huku. Lakini kuna mahali alitumwa side ya Kitengela, yeye hakujua. Vile anaenda ndivyo simu inaenda ikikosa network. Vile anaingia ndivyo simu inaenda ikikosa network. Angetupigia simu jioni saa 7 asubuhi atuulize mnaendelea aje, nikiwa na shakini. Lakini kwa hiyo process akakaa, nikampigia simu tu kama kawaida, saa 7 hapatikani, jioni hapatikani, kesho ya asubuhi hapatikani, tumefika siku nyingine hapatikani. Napitia kwa mitandao, napitia kwa mitandao. Mkule, mwalimu kule akaniuliza jambo ndani, nikamwambia si jambo. Mume wako ako aje? Nikamwambia yuko sawa, hayuko vibaya sana. Ndiye akaniambia amekuambia anaendelea aje? Nikamwambia yuko sawa. Amekupigia simu? Nikakosa la kusema, nikanyamaza nyamaza. Akaniambia basi ubaki salama, kaa salama tu ni sawa na mjulie hali. Nikasema yo yo yo, mwalimu kule ameambiwa na mbingu mume wangu yuko wapi ama nini? Kumbuka nimekaa siku 2 sijampata kwa simu mbili. Nikasema yeye mwalimu kule ama ameongeleshwa na mbingu au ni nini? Nikakaa tu. Nikampigia simu hapatikani. Nikafunga kazi, nilikuja hapa nikaanza kujibingirisha hapa, naenda narudi. Najibingirisha kutoka hapa naenda narudi. Hiyo ni asubuhi saa 1. Naenda narudi. Namwambia Mungu, singomana kwa saa hii. Hata wewe tu Mungu angalia, angalia tu saa hii ni mapema sana mume wangu. Hapana, hapana. Sasa nilikuwa na Bible tu. Nikakaa chini hapa nikaifungua. Nikapata Psalms 127. Inasema nyumba ambayo Mungu hajailinda, walindao wanafanya nini? Kazi ya bure. Ni mimi nimeongeleshwa. Nikamwambia ongea tena. Nyumba yenye ambayo Yesu hajailinda, walindao wanafanya kazi ya. Nikafunika Bible. Kafunika. Nikamuuliza ni wewe umeongea ama ni nani? Haya, nikafungua Bible tena. Hiyo hiyo Psalms, nikapatana na Psalms 23.
Akaniambia Yesu ndiye mlinzi wetu. Yesu ndiye. Kwa nikasema, oh, nafanya kazi yenye si yangu ya kulinda mtu, na umeniambia nyumba yenye Mungu hajalinda, walindao wanafanya kazi ya bure, na umeniambia Yesu ndiye mlinzi wetu. Mara ya pili, kumbe ni wewe. Nikafunga kwa hivyo, nikaenda nyumbani, nikatembea tu, nikatembea, nikatembea. Nilipofika kule kazini, rafiki yangu tu nilikuwa nimemwambia sijapata simu ya mume wangu siku mbili. Akakuja akaniambia dakika hiyo hiyo, kumbuka nimeacha huku kanisani, mbingu imeniambia wale ambao wanalinda nyumba Yesu hajalinda wanafanya kazi ya bure. Na wakati Yesu aliniambia hivyo, nilifunga maandiko nikamwambia, na sababu ni wewe umeongea Mungu. Mbaye saa 10:01 mume wangu anipigie nipate amani. Mume wangu anipigie nipate amani. Saa 10:01 isifike. Kufika pale, sikiza sasa, mtu alikuwa anataka kuchallenge Mungu wangu. Akaniambia umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka kwa maombi. Akaniambia ushapata simu ya mume wako? Nikamwambia sijapata. Akaniambia uko hapa, badala uwe unaandikisha kule satellite. Mimi sijui hata satellite kwa polisi. Uko hapa, badala uwe unaandikisha kule satellite. Unafanya nini? Amka, twende satellite. Nikaandikisha, nianze wapi? Nianze wapi? Nikasema no, Mungu, naona huyu anataka kuchallenge Mungu wangu na nimetoka kanisani. Hapana. Katulia, nikaingia, nikamwambia ni sawa. Nikaingia nikatulia ndani. Nikamwambia kumbuka, nilikwambia kama wewe ndio kweli uliongea saa 10:01 mume wangu anipigie simu. Umesikia mtu amechallenge Mungu wangu, na mimi nimekataa mtu achallenge Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Saa 10:01 simu mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Saa 10:01 simu mgeni. Nikaitika. Ni nani mwenzangu? Akaniambia kabla niitike nililia. Nililia, nikalia, nikalia. Akaniambia basi tulia nikwambie. Nikamwambia siwezi. Kwa saa hii siwezi. Nikalia, nikalia. Naye akatulia tu nilie nimalize yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikalia kwa simu, nikalia kwa simu, nikalia, nikatulia. Kaniambia basi kama umetulia wacha nikwambie. Nilikuwa nasema nilienda mahali hakuna network. Oh, nilikuwa nafikiria nasema Mungu singomana kwa saa hii, wacha tu. Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe Mungu alimrudisha tu salama. Sifa na shukrani zimrudie Mungu. Lakini usikubali mtu achallenge Mungu wako. Heshimisha Mungu wako. Hata ukitembea kazini, heshimisha Mungu. Hata unapotembea kwa barabara, mtu asichallenge Mungu wako. Hapana. Kiona mwenye anataka kukuchallenge, mwambie hapana. Mimi nasikianga uchungu sana. Nikiona mtu mwenye anataka kulinganisha Mungu na miungu, nasikianga uchungu. Kuna wimbo yenye kuna mtu alikuwa anaimba hapa kitambo, wimbo ya kusema miungu ingine ishuke, ingine inuliwe, Mungu ainuliwe. Nilikuwa napenda huo wimbo sababu napendanga sana wakati Mungu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio vizuri Mungu wetu ashushwe. Na ndio maana ya kwamba Daudi, ukisoma kitabu ya Samuel, 1 Samuel 17:45, Biblia 45, Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema ya kwamba mumenikujia na mishale na mawe, lakini mimi nakuja kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifanya uamuzi ya kwamba Mungu wangu anastahili aabudiwe, Mungu wangu anastahili aheshimiwe. Hana msimamo ya kwamba Mungu wake aheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwa na msimamo na fanya uamuzi na ukuwe na msimamo. Tusome kitabu ya Joshua chapter number 24 15. Is it 24 15 ama 24 15? Kitabu ya Joshua chapter 24 verse 15. Tusikie vile neno linasema.
Joshua 24:15 inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Chagueni vile.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Joshua anawaambia mkiona ni vizuri mwabudu miungu yenye babu zenu walitumikia katika ile ng'ambo, basi na mchague ni nani mtakayetumikia. Chagueni hivi leo ni nani mtakayetumikia. Kama ni ile miungu babu zenu walikuwa wanaabudu, na basi mkaiabudu. Lakini kama ni Jehova aliye hai, kwa hivyo tunafaa kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anawaambia, lakini mimi na nyumba yangu, mimi nitamtumikia Jehova. Kwa hivyo yeye alifanya uamuzi ya kwamba, na ana msimamo ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ana msimamo ya kwamba hata kama amtumikii Mungu aliye hai, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yesu. Hana msimamo, ameweka msimamo ya kwamba tutamtumikia Yesu aliye hai. Hata kama nyinyi mnaona muabudu miungu, basi mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Basi mimi na roho yangu nitamtumikia Jehova aliye hai.
Amen.
Mkiona ni vizuri muabudu miungu, endeleeni kuabudu miungu, lakini mimi Joshua nitamtumikia Mungu aliye hai. Ana msimamo, ameweka msimamo thabiti ya kwamba nitamtumikia Jehova aliye hai. Kwa hivyo msimamo wako ni gani katika nyumba ya Bwana? Umeamua utembee utembee bila kumwabudu Yesu, umekataa kumchagua Yesu, ukaona ni vizuri raha za dunia ama namna gani? Umeamua namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu ya Chronicles, First Chronicles chapter number 7:14. Mambo ya Nyakati. Tusome tusikie vile.
Mambo ya Nyakati 2 mstari wa 7:14 nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen. Ikiwa watu wangu watanitumikia, ikiwa tutaacha yaliyo mabaya na tumtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuosha kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kuna mahali uliteleza, inaweza kuwa ulikuwa unamtumikia Mungu sana, lakini kitu kikakuja kikakuonga pa, ukakosa msimamo, ukasikiza maneno ya watu, ukakosa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anatuambia na ikiwa mtanyenyekea, ikiwa mtanyenyekea mbele zangu, ikiwa mtayaacha yaliyo mabaya na munirudie Mungu, mimi tena nitawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni msimamo ulio mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna mahali unaona nilienda vibaya, nilikuwa naimba sana, lakini mtu akakuja akanichallenge, akaniambia kuimba kwako unaimba na sauti haiko straight, hiyo sauti haiko sawa, na ukashuka mbele za Mungu. Mtu akakuja tu akakwambia kitu ikakuonga. Hiyo chachi yenu haitoangi kila mtu, na hiyo kitu ikakuonga ikakushusha, ukapoteza msimamo wako. Kwa siku ya leo ninaomba tuambie Mungu